Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana ime make headline sana huko mitandaoni. Ni kwamba hii ni kufuatia kwa issue ambayo imetokea kumuhusu GIGY Money. Tunafahamu kwamba kuna vitu fulani hivi vyeusi vimesambaa huko mitandaoni ambapo kuna video ambazo zinamhusu GIGY Money, ikapelekea GIGY Money kidogo kwa namna moja au nyingine anapitia wakati mgumu sasa hivi, tunaweza kusema hivyo kutokana na hizi video zake za faragha kusambaa huko mitandaoni. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba yameibuka mambo mengi sana. Yani vitu ambavyo vimeibuka kupelekea issue ambayo imemkuta GIGY Money ni mengi sana, na moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline zaidi huko mitandaoni ni swala zima la mtu ambaye amezivujisha. Maana hizi kwa mara ya kwanza kabisa watu wengi sana wanadai kwamba wamekutana nazo katika app ya Mange Kimambi. So walipokutana nazo huko ndio issue ambayo imepelekea watu wakaanza kudiscuss na imekuwa ni mjadala mzito. Leo ni kama siku ya tatu hivi naweza kusema kwamba video za GIGY Money zimekuwa zikitrend sana huko mitandaoni, na hii ni kutokana na hizo situation. So mambo ni mengi sana, lakini kuna audio ambazo zimevuja za huyu mwanaume ambaye ameonekana katika rafiki. Kuna audio za rafiki wa huyu mwanaume ambaye ameonekana akiwa yuko na GIGY Money katika hizo video. Huyu jamaa yeye ameelezea the way ambavyo situation ilivyo kwa upande wake. Nitakuwekea mwisho kabisa mwa video hii. Kwa hiyo cha msingi zaidi niwe kuendelea tu kuwa nasi hapa mwanzo mpaka mwisho. Ili tutakuwekea full detail, utaelewa kitu ambacho kimemkuta GIGY Money kuhusiana na hizo issue ya hizo video. Lakini kitu ambacho kilikuwa kimewashtua sana watu ni kwamba mara tu baada ya hizo video kusambaa siku ya jana, Gigi aliweka ujumbe kupitia Insta story yake kutokana na msongo wa mawazo ambao ulikuwa unamkabili kwa wakati ule. Ni kwamba Gigi alizungumza mambo mengi sana kidogo ambayo yameshitua watu wengi sana. Watu wakadhania kwamba labda Gigi anaweza akafanya maamuzi magumu, na ukizingatia kwamba ni mama huyu ana mtoto, umeona ana mtoto ambaye anamtegemea, mwanae bado ni mdogo sana. So watu walipoona ujumbe wa Gigi kupitia Insta story yake pale juu bwana, watu wengi sana walishtuka. Lakini inafahamika kwamba Gigi pia alikuwa na ugomvi na Zuchu, mrembo ambaye ni bebe wa Diamond Platnumz. So pia vile vile ilionekana pia kulikuwa kuna huo ugomvi ambao ilikuwa pia vile vile ni story ambayo ilitrend vile vile kuhusiana na hicho kitu. So ujumbe ambao aliuweka Gigi bwana kupitia Insta story yake, Insta story yake pale juu, nataka nikusomee ili uweze kupata picha zaidi kuhusiana na kitu ambacho Gigi alikiweka katika Insta story yake kuhusiana na hii situation. Gigi aliweka picha ya kitanzi alafu akaandika pale "God, I'm tired, I want to rest." Alafu akaendelea kusema kwamba when God I'm so amesema kwamba I want to rest when God, akauliza hivyo akiwa anamaanisha kwamba Mungu nimechoka na nataka kupumzika, nitapumzika lini? Akaendelea kusema kwamba I'm so weak God, you say I have to depend on you, uko wapi? Ameandika hivyo GIGY Money. Anasema kwamba niko najisikia mdhaifu, Mungu ulisema kwamba nikutegemee wewe, uko wapi? This is too much for me, yani hii haya yamenizidi. Mungu najaribu kuwa jasiri, najaribu kuwa jasiri na najaribu pia kusurvive kwa ajili ya huyu binti, lakini najaribu kusurvive kwa ajili ya huyu binti, lakini nimechoka, nataka kupumzika. So hii ni posti ambayo imeonyesha kama vile Gigi ameanza kukata tamaa ya maisha kwa ujumla, kitu ambacho kimewatisha watu wengi sana kudhania kwamba kwa watu ambao wanamfahamu Gigi au watu ambao wako naye karibu, watu wengi sana walikuwa wanashauri kwamba marafiki, ndugu, jamaa wajitahidi sana kuwa naye Gigi karibu kwa wakati huu mgumu ambao anapitia baada ya hizo video kusambaa huko mitandaoni, na maybe anaweza akachukua maamuzi mkononi na kujitoa uhai na vitu vingine kama hivyo. So watu wengi sana walikuwa wanazungumzia hiyo issue, na watu wengi sana walikuwa wanashauri tu kwamba watu wengi sana wamejitahidi sana kumpa moyo na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini it is what it is. Situation ambayo alikuwa anapitia ni nzito baada ya Mange Kimambi kuvujisha hizo video za faragha za GIGY Money. So kuna page pia zikaripoti kuhusiana na hiyo, akasema kwamba maskini Gigi ameposti kitanzi na ameandika ujumbe ambao unaonyesha kwamba amekata tamaa. So ni kitu ambacho kiukweli kimewatisha watu wengi sana kuhusiana na hiyo situation, lakini baada ya hayo yote at least tumemwona tena kwa mara nyingine Gigi akiwa na furaha, na hii imejitokeza kwenye party ambayo imefanyika pale Konde Gang nyumbani kwa Harmonize. Nazungumzia Konde Village kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Konde bwana Ni moja kati ya watu ambao huaga wana roll na watu wengi. Yani Konde Boy bwana yuko karibu na watu wengi sana, yani hana ubaya na mtu, na hiki ndio kitu ambacho amekidhihirisha baada ya kumwalika GIGY Money katika pati yake usiku wa kuamkia leo, ambapo pale kulikuwa kuna watu wengi sana. Tumeona hata Mwijaku naye pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao waliattend katika hiyo party, na Mwijaku akarekodi video kuwaonyesha watu tofauti tofauti wakiwemo katika hiyo party, wakina Feza Kesi, ma TikTokers na watu wengine ambao wanaisupport Konde Gang. Mwijaku ameposti hivyo, lakini pia vile vile Harmonize mwenyewe pia akaja akaposti kupitia Insta story yake akiwa anamuonyesha GIGY Money akiwa amesimama juu ya meza ana have fun. So ni kitu ambacho kidogo kimewapa matumaini watu baada ya kumuona Gigi akiwa kidogo ana enjoy maisha na anaonekana kama vile kidogo amepotezea vitu ambavyo vilikuwa vinamkabili siku kadhaa zilizopita, ukizingatia kwamba hii ni kama siku ya tatu kwenda ya nne hivi GIGY Money ana trend huko mitandaoni baada ya video zake za faragha kusambaa mitandaoni. So kuna page vile vile zimekuja kuripoti kuhusiana na tukio hilo baada ya kuonekana kama vile Harmonize amejitahidi kumuinvite Gigi katika pati yake ili mradi tu Gigi aweze kujichanganya naye ili aweze kusahau mazito na maswaibu ambayo anayapitia au ambayo yamemkuta kwa sasa hivi. Na Gigi of course ana baya, ame happen, ame attend na anaendelea kuroll na maisha yanaendelea. So obviously hii inaweza ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo kidogo vinaweza vikamsaidia mental health yake ikawa iko stable kwa wakati huu. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna page hapa zimeripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano, kuna mtu hapa ameandika kwamba da, bwana, yani Gigi bwana yeye muda wote yuko na vibe lake liko juu. Hapo alikuwa nyumbani kwa Harmonize na hiyo sauti inayomuita ni Harmonize mwenyewe. Unaona bwana, hii video nayo pia of course nitakuwekea mwishoni, utaitazama na sauti yake ilivyo original. Okay. Page nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, hii sikuiona, kumbe Gigi naye pia alikuwepo Konde Village kwenye party. Umeona bwana, so watu wengi sana wameshangaa kuona kwamba Gigi amekutwa na matatizo juzi tu, leo hii yuko kwenye party na ana have fun, lakini hiki sio kitu kibaya, ni kitu kizuri tu kinaweza kikamsaidia kupunguza ile stress na vitu vingine kama hivyo. So kuna mtu mwingine kuna watu hapa wamekuja wameweka comment, kuna watu hapa wanadai kwamba sasa hivi Gigi hatojihusisha tena na upande wa WCB kwa sababu ana ugomvi na Zuchu, kwa hiyo tunategemea kumuona zaidi akiwa na role na Harmonize huku Konde Gang. Of course tunajua kabisa kwamba Gigi bwana na Zuchu wamegombana, wamekuwa wakitupiana maneno na vitu vingine kama hivyo. So sasa hivi nadhani tutakuwa kweli tunamuona sana GIGY Money akiwa upande huu huu wa Konde Gang huku. Umeona bwana. So kuna mtu hapa amesema bwana English imelala kwa GIGY Money, wanazungumzia kwa sababu of course Gigi hapa alikuwa anamwaga anagonga yai. Kuna mtu mwingine anasema bwana da. Haya, kiukweli siwezi kusoma hizi comment kwa sababu comment nyingi sana zinahusiana na mambo ambayo yamemkuta GIGY Money siku kadhaa zilizopita kuhusiana na zile video za utupu. So nadhani tutaishia hapo. Ukiwa kama mdau, basi moja kwa moja na wewe pia unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
Money, money, money. Ah, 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 ah. Look at her. Ah, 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 ah.
Lean over here.
Ah, ah. You gay?
You got it. You better know.
Going down tonight.
Expensive life, expensive life. Feza Kessy, hujaenda Dubai, hujaenda Uturuki na Mungu amekujalia nyama. Tingisha kidogo. Kidogo. Ah, ah, ah. Maki watoto wazuri tupu. Konde Village, kaisha kula maisha.
Tukajua umelala.
Kula maisha. Expensive life. Dogo Ibra amezungukwa na watoto hapa. Expensive life. Expensive life. Haya ndio maisha tunayoyataka. Asante. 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 Expensive life. Watu wanakula maisha. TikTokers hao hapa wanakula maisha.